Ngoma naitwa I'm So Lost, jamaa naitwa T Wine, unaweza kumuita Lil Wayne wa Tanzania. Mimi naitwa D Gami, kwenye hizi kazi tumeshindikana. Oi, mambo vipi?
Mzungu kanambia.
Poa poa, Gamidia.
Nakusoma mwanangu.
Kwa mara ya kwanza tuliongea Gami TV na tukajua safari yako ya kimaisha kuhusiana na Lil Wayne ilikuja vipi na michongo kama hiyo hapo. Mwisho wa siku nimekuja kumuona Lil Wayne wa Tanzania kwenye magazeti, watu kibao wamemposti Lil Wayne wa Tanzania. Nataka kujua mafanikio toka pale hatua ya kwanza tumeanzia Gami TV mpaka leo ni aje?
Mafanikio kiukweli yanaonekana na yanaonekana kiukweli. Nashukuru sana kwa media kunisapoti katika harakati zangu za kufikia malengo yangu. Kwa hiyo ndo mpaka kufikia hapa nimeweza kuachia nyimbo yangu hiyo mpya ambayo inaitwa I'm So Lost. Kwa hiyo najua watu wataipokea vizuri kwa sababu nimefanya kitu ambacho naamini kinapendwa na watu wengi na ni story ambayo inaendelea kwenye maisha ya watu kwamba mtu unaweza ukaishi na mwanamke ukawa unamnyanyasa na vitu kama hivyo, mwisho wa siku anaondoka unaanza kujutia.
Yes, nakumbuka mara ya kwanza tunapiga story ilikuwa ni Lil Wayne wa Tanzania, lakini kwa sasa naona tumechange jina, unajiita T Wayne.
Mwenyewe kama mwenyewe, lakini bado Lil Wayne wa Tanzania basi pale pale, kwa sababu hata hiyo T-Wayne yenyewe inamaanisha Lil Wayne wa Tanzania, ni kifupi cha T yaani Tanzania. Yeah.
Na idea ya kuchange jina lako lile la Lil Wayne wa Tanzania kuwa T Wayne ilikuwa vipi pia na imekujaje?
Ni wakati natengeneza hiyo nyimbo tukiwa studio, ikaonekana namna ya kuisave hiyo nyimbo kwa jina la Lil Wayne wa Tanzania bado inakuwa kama ina miss hivi pwani. Kwa hiyo ndo tukawa kama watatu wanne hivi, wakati hao ikaonekana kwamba wanashauri jina nitumie jingine, sio hilo Lil Wayne wa Tanzania kama jina lake la nyimbo. Kwa hiyo katumia T Wayne badala ya
Ni ngoma yako ngapi kwanza hii ngoma?
ngoma yangu ya kwanza.
Ngoma yako ya kwanza mzee, umeifanyia wapi?
Nimefanyia hapa Iringa, production ya mwisho imefanyika hapa Iringa, lakini ya kwanza biti imetengenezwa Msumbiji, Mozambiki kule. Kuna studio inaitwa Majestic Records ndio imefanyika hiyo beat.
Biti imefanyika Msumbiji mzee, na Voko Iringa. Shavu la huyu mshikaji wa Msumbiji ambaye amekufanyia biti limekujaje?
Stori kamili ni kwamba huyo jamaa aliyeproduce hiyo ngoma, unajua mimi nafanya biashara ya vitu vya asili hivi. Sasa huyo jamaa alikuwa kapita hapa bila kujua kama yeye ni producer wa mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo alipopita hapa akachagua chagua bidhaa, nikawa nimemuuzia na nini, kwa ile ushikaji kwamba nitoe namba na nini. Kwa hiyo alipofika kule tukaendelea kuchat. Sasa siku moja nikawa nimemsurprise kumwambia napenda muziki na nini, aliniambia kwamba na mtazamo kama Lil Wayne, kwa muonekano wangu kama kawaida. Kwa hiyo nikamwambia ni kweli watu wamefahamisha hivyo, lakini pia nafanya muziki. Akasema hebu nitumie angalau verse kadhaa nini akapela niweze kusikiliza. Kwa hiyo nilipokuwa nimemtumia, badala yake kesho yake akanitumia hiyo beat kwamba da bwana, nimeona kama unakaa ili jaribu kuangalia. Kweli alivyonitumia ile beat mimi nikaipenda, ndio nikaweza kuiandikia. Kwa hiyo jamaa alipita hapa dukani na nikaweza kupata hiyo connection.
E bana, chorus imenyoshwa vizuri sana. Nani amefanya chorus kwenye ngoma yako?
Kwa hiyo kama mwenyewe aliyeproduce hiyo nyimbo, naye kumbe ni mbaya sana, nilikuwa sijui mwenyewe alinisurprise sana.
Na vocal alifanyia huko huko au alikuja huko baada ya kutuma hiyo beat?
Kanifanyia vocal kwa hiyo kanitumia pia master ikiwa tayari ishatimia.
Na nini plani zako kwenye mziki mzee? Manake mara ya mwisho tumepiga story ulisema tunafanya mitindo pamoja na kuuzauza hizo michongo za kiasili asili hizo. Plani kwenye muziki kama hivi safari inaanza, umeplani nini mzee?
Bwana fulani mimi ndo nishaingia mazima hivyo, kwa sababu hata mapokeo yenyewe nikisema niache tena nitakuwa nimewakosesha watu ladha, kwa sababu watu wamepokea vizuri, support ya kutosha. Kwa hiyo nafanya tu kitu. Hata hivyo hapa nafanya mpango wa kuongea na director fulani hivi niweze kufanyia video kabisa hiyo ngoma hiyo na video official kabisa.
Hiyo nzuri sana hiyo. Lini mna plani kushuti video?
Ni baada ya kumaliza hizi harakati, kwa sababu kuna michakato naendelea nayo ya kuitangaza hiyo nyimbo. Kwa hivyo inaweza inachukua kama wiki mbili mbele au tatu hivi. Kwa hiyo wastani wa mwezi wa 4 ndo nataka kushoot hiyo video ya nyimbo.
Nakumbuka uliniambia kuna safari ya kwenda Marekani.
Yeah, ilikuwa niende huko. Ni mwezi wa 6 wa 7. Itategemea na majibu ya visa yenyewe atakuja vipi.
Kuna michongo gani unafukuzia pande hizo mzee?
Ni michongo ya kibiashara na muziki pia, kwa sababu kuna washikaji ambao wanaishi kule walikuwa wameona kama wanaweza kufanya kitu hivi. Kwa hiyo haijawa official sana nini kitanipeleka zaidi ya hivyo viwili, lakini nitakapofikia huko tutaweza kujulisha nini kitu kinafanyika huko ndugu yangu.
Haina noma mwanangu. Jambo la mwisho la kukamilisha kuhusiana na mziki wako na hii safari ambayo tumeianza mzee.
Kuhusiana na muziki wangu ndo huo uko hewani, watu wanisupport ya kutosha kama ndo naanza hivyo. Kwa hiyo najua nitafanya, sitawaangusha, nitafanya kitu wanda kama hivyo. Kwa hiyo wanisupport, wanifollow Instagram TWNRD au andika Lil Wayne wa Tanzania, nitatokea pale, utanifollow na nitakufollow back, ataendelea. Au pia Facebook natumia hiyo TWNRD.
E bana, poa poa mwanangu, pamoja sana.
Pamoja sana ndugu.
Yes yo. Mimi naitwa D Gami, jamaa naitwa Lil Wayne wa Tanzania, unaweza kumuita T Wayne. Asante kwa kutusikiliza. Amini ya kwamba kwenye hizi kazi tumeshindikana.